Anasema na hawa makerubi na hawa maserafi, Mungu anasema tumtume nani?
Tunaenda kujifunza wahusika wa Agano la Kale. Tumeshawaona ni Mungu mwenyewe, Israeli wa kimwili, utabiri wa ujio wa Bwana Yesu na kuna baadhi vitu chache kwenye unabii ulitokea kwenye Agano la Kale humo na utimilifu wake. Tukaona wahusika wa Agano Jipya ni Israeli wa kiroho ambao ni Wakristo. Tukaona sheria zetu, sheria za Agano la Kale zilikuwa sheria 10 na baadhi ya maelekezo mengine ambayo ni sheria na utaratibu wao, ila Mungu alikuwa amewapa amri 10. Sisi Agano Jipya Bwana Yesu akatupa amri ya upendo. Lakini nikasema hii amri ya upendo sio kwamba imaanisha kwamba imevunja zile amri 10, hapana. Amri ya kwanza mpaka ya tano ndio ya kumpenda Mungu ambayo sheria ya upendo ya Yesu, alafu na amri ya tano mpaka ya 10 ndio ile kati ya watu, mtu na mtu na mtu. Alafu cha pili, tukaangalia.